Wetu wa chama, licha ya alivyozungumza mgombea, kama bado hizo changamoto zenyewe ambazo unaziona kama zinafanywa labda kwa misingi makusudi, kwa sababu sheria inazungumza wazi ya tume ya uchaguzi, mtu ambaye hana uwezo, haoni, mgonjwa, anapaswa kwenda na mtu ambaye anamuamini ili kumsimamia kura yake. Tumeona hili baadhi ya vituo wanalizuia kwa maksudi ili watu wale wapige kura kule kinyume na utaratibu wanaotaka wao, hilo ambalo baadhi ya vituo vipo. Na hicho kituo cha Sengenya kichoelezwa kina askari wanne tu ndo wakazi wa pale, hawazidi zaidi ya hapo walikoko pale ambao waliochanganyika katika jamii. Kwa hivyo tunaona tukio kama hilo, kama kituo hichi hapa limetokea tukio la karani kituo namba 2 cha kumchania mpiga kura 2, kwa sababu haya ndio maelekezo, waweze kuwachania wapiga kura wa CCM zaidi ya kura 2. Baada ya ule kuchaniwa kura 2 bila kujijua, akasema hizi 2. Kwa hivyo watu wote wakaziona 2 zikashindwa kuweza kuingiza. Kwa hivyo tunasema na wasimamizi, kwa sababu tunaona walioratibiwa ni masheha wastaafu na watu wa idara maalum, vitu ambavyo katika sheria, katika nafasi kama hizi za kusimamia katika uchaguzi huwa hawapaswi kushirikishwa. Kwa hivyo bado kuna makongo kongo katika tume za uchaguzi, kunahitaji marekebisho makubwa ya kuweza kufanya. Tunaamini hadi muda huu hali inakwenda katika shwari, lakini zaidi tunatizama kuanzia mida ya saa 8 ndio pale watataka kufanya zile hujuma ambazo hazipaswi kuonekana. Kwa hivyo tunatoa wito kwa tume ya uchaguzi, kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuweza kuiangalia ile hali halisi, hasa kwa wale watendaji wanaowateua kusimamia uchaguzi. Ni kosa la jinai kumchania kura mtu 2 au kumpa kura 2 za mtu zaidi ya kura 2 kuweza kutumbukiza katika kituo. Vinginevyo hali inavyokwenda na wananchi wako macho, na sisi tunauomba uchaguzi huu uwe huru na uende kwa salama ili kuepusha jambo lolote. Wananchi wako makini, wanawajua wapiga kura na wamejitokeza kwa wengi na watalinda kura zao.